Ametujalia kuwa na Jumatatu nyingine nzuri kabisa. Hongera, hongera kwa kufika Jumatatu hii kwa wiki nyingine. Kaianze kwa kutamka kufungua malango yako kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nami natamka sasa kwa maombi kwamba kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninafungua malango yetu, malango yako, malango ya elimu, malango ya kiuchumi, malango ya huduma ya kiroho yakawe wazi. Baba, asante kwa Jumatatu hii nzuri, asante kwa wiki nzuri. Naitamkia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili ikawe ni wiki ya baraka na faida na mafanikio. Damu ya Yesu ikanene mema, vile vya giza na vivunja na vitupa nje kwa damu ya Yesu. Hakuna hasara, hakuna mauti, hakuna kushindwa, hakuna kuaibishwa, hakuna uharibifu katika jina la Yesu, bali yaliyo bora na mema kwa utukufu wako Mungu Baba. Baba, nakushukuru kwa sababu umetujalia wiki hii tena. Tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Mioyo yetu ikajae shukurani na kukusifu wewe na kukutukuza wewe uliye Baba, Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante e Jehova Mungu Mwokozi kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Naomba mponye kabisa nafsi yake, akili zake, fahamu zake, njia zake zikawe baraka, zikawe nuru, zikawe salama na kafanikiwe kwa jina la Yesu. Asile hasara akale faida, asiende katika upotevu, bali aende katika njia ya Bwana. Maharibifu yatupwe nje, naye akakutukuze Mungu mkuu, akaendelee kulitukuza jina lako na kulishukuru daima, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Endelea kutamka kwamba wiki hii na siku zake zote ikafanyike baraka, baraka, ushindi, mafanikio na kumzalia Mungu matunda katika jina la Yesu Kristo. Na badilisha maombi yako. Kichwa cha somo katika wiki hii tena au katika Jumatatu hii tena, badilisha hali yako au namna yako ya kuomba. Ongeza sana sana kushukuru, ongeza jambo shukurani, weka shukurani, ukiweza kuambatanisha na sadaka kumshukuru Mungu. Kwa nini? Katika Yeremia 33 sura hii inatuonyesha kwa nini tumshukuru Mungu. Mungu jinsi anavyotuwazia mambo mema, mambo mazuri. Mungu ni mwaminifu, tena Mungu ni mwema. Tuliona katika somo la jana, ni mwema, mwaminifu, anatuvusha na tuokoa, anatuwazia mema, ana mpango mzuri na maisha yako, sio mpango mbaya. Kwa hiyo lazima tuwe na moyo wa shukurani mara nyingi, tumshukuru, tumshukuru. Haleluya. Twende tuone neno la Mungu katika Yeremia 33. Yeremia 33, ngoja nianzie mstari ule wa kwanza. Tutaangalia sana wa sita na kuendelea, lakini tuanzie ule wa kwanza. Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, mstari wa pili, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake. Asema hivi, mstari wa tatu, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi katika habari ya nyumba, katika habari za nyumba za mji huu na katika habari za nyumba za wafalme wa Yuda zilizobomolewa, ili kuyapinga maboma na upanga. Mstari wa 5 anasema wanakuja kupigana na Wakaldayo, lakini ni kujaza kwa mizoga ya watu niliowaua katika hasira yangu na ghadhabu yangu, ambayo kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huu uso wangu. Twende tuone mstari wa 6 sasa. Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Mstari wa 7 anasema, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo Wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Mstari wa 9 nasema, na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia watakaosikia habari ya mema yote ni watendeayo, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakayoipatia mji huu. Mstari wa 10 anasema, Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama. Mstari wa 11 anasema, itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana arusi na sauti ya bibi arusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema na rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukurani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Amina, haleluya. Ninaamini neema ya Mungu kwa Roho Mtakatifu tayari unafunuliwa kuona mambo mengine yamejieleza wazi kabisa hapa. Oh, nilitanguliza kusema kushukuru pamoja na kuambatanisha hata na sadaka. Hapa Mungu mwenyewe anasema kwa habari ya kushukuru pamoja na sadaka ya kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Sitaki kufundisha kwa habari ya sadaka sana hapo. Ninachotaka ni shukurani, moyo wa shukurani. Na kwa nini tumshukuru Mungu? Ametueleza vizuri hapa. Anasema na Yeremia mtumishi wake ambaye alikuwa katika kufungwa, alikuwa katika ulinzi, amelindwa, yuko kwenye vifungo, na anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, nitakuonyesha mambo ya ajabu ambayo utashangaa, nitakuonyesha mambo ambayo ni ya kipekee utashangaa. Oh, Mungu anaweza kufanya mambo ya kushangaza na amekwisha kufanya hata sasa mambo ya kushangaza, mambo makubwa, mambo ambayo ni makubwa tusiyoweza kuyajua, kuyaweza kuyafanya. Mungu huwa anafanya. Haleluya. Watu walikuwa wamefungwa, watu walikuwa wamepigika, walikuwa wamesambaratika, walikuwa wamehamishwa, watu ambao ni wana wa Mungu, watu ambao walikuwa ni katika taifa lake, lakini Mungu anarudisha wazo la Mungu na mpango wa Mungu na kusudi jema la Mungu ambalo tunaliona hapa. Ndio sababu ni vizuri kutengeneza moyo wa shukrani, maombi yetu yajae shukrani, tusijae manunguniko wala wasiwasi wala mashaka wala kunungunika wala kulaumulaumu, bali tujae furaha na pamoja na magumu ambayo tunaweza tukawa tunapita, japo uko kitandani, pengine una hali ngumu na unatarajia pengine baada ya muda mfupi utakufa kwa sababu wamekuambia madaktari. Sikiliza, Mungu anasema niite, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anaweza kubadilisha hali yako, historia yako ya kuitwa mauti au mtu aliyekufa ikabadilishwa ukaitwa mtu aliye hai, mtu aliyetendewa muujiza na Bwana kabisa, kwa sababu alifufua Yesu, anafufua Yesu na atafufua. Aliponya, anaponya, ataponya. Alikuwepo, yupo, atakuwepo, ni milele. Fadhili zake ni za milele, huruma zake ni za milele, ukuu wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana. Anasema niite, nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Mambo makubwa makubwa atafanya, Anafanya, alifanya, anafanya, atafanya. Ni mwaminifu. Haleluya. Watu hawa walikuwa wamesambaratika, wameteswa na vifungo juu. Mtumishi wa Bwana yuko vifungoni, Yeremia hapa, lakini Bwana anasema ita, na anasema, anawaambia watu wake Israeli ita, watu wateule wake watakatifu ita. Oh, anasema nitafanya jambo. Mstari wa 6 anasema tazama, nitauletea afya na kuponya, au na kuponya na kuponya na utapona mji huu, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Mungu amejaa amani na kweli. Watu ambao hawana amani, watu ambao wamevurugwa, watu ambao wametawanyishwa, na hawa watu walitenda dhambi, lakini Mungu haangalii dhambi zetu, anaangalia namna tunavyonyenyekea na kutamani kubadilishwa au kuponywa au kusamehewa, kumrudia tena. Anaangalia unataka kumrudia. Unapotaka kumrudia ni mwema sana. Kwa hiyo mshukuru Bwana, mshukuru kwa sababu anakurudisha kwenye nchi yako, anakurudisha kwenye nafasi yako. Mshukuru kwa sababu ana mawazo mazuri, ana mpango mzuri juu yako. Wazo la Mungu juu yangu, juu yako, juu ya Tanzania ni wazo zuri. Wale wanaotaka kuivuruga na kuibomoa Tanzania, Mungu atashughulika nao, ataiponya Tanzania iwe ya haki, inayofanya mambo kwa haki, kwa usafi, kwa hofu ya Mungu. Oh, watumishi au watu ambao viongozi ambao wanatetemeka mbele zake, ili mji upatiwe amani na watu waishi kwa furaha na kwa utulivu. Atauponya mji wa Tanzania, ataiponya Tanzania, ataponya mji wako. Anasema nitauletea mji huu afya, nitauponya nao watapona, magonjwa yataondoka, vifungo vitaondoka. Mji wako mwite Bwana na mshukuru Bwana kwa sababu anakuja kuponya, kwa sababu amekwisha kusema. Alichokisema lazima Mungu akitimize. Yaani kilichosemwa kwenye Biblia lazima kitokee, lazima kitimie, kwa sababu tayari kimekwisha kuwekewa kwamba kifanyike, kitafanyika. Asifiwe Mwokozi, haleluya. Asifiwe Bwana wa mabwana. Kwa anasema nitauponya mji huu. Basi sasa mji wako ukaponywe, ndoa yako ikaponywe, familia yako ikaponywe, boma lako likaponywe. Mshukuru Bwana, ambatanisha na sadaka kwamba tayari Bwana nashukuru kwamba tayari umekwisha kuandaa kuja kuuponya mji wangu, kuponya mkoa, kuponya kijiji, kuponya taifa, kuponya malango, kuiponya ndoa, kuponya watu waliofarakana, waliovurugana. Mungu amekusudia tayari. Toa shukrani zako, moyo wa shukrani na sadaka yako tayari. Mwambie Bwana asante, Bwana asante, kwa sababu umesema unakuja kuponya, unauletea afya na kuondoa kwenye matatizo mji wangu. Mji wako kaondolewe kwenye vifungo na matatizo. Oh, watu wetu walioibiwa, waliotekwa, waliosambaratika kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, Mungu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu una makusudi mazuri ya kuwarudisha tena kwenye ufalme wako, kuwarudisha tena kanisani, kuwarudisha kwenye ndoa, kuwarudisha tena kwenye furaha, kuwarudishia amani. Ponya nafsi zao. Asante Baba. Kwa hiyo mshukuru Bwana kwa sababu anarudi kuponya, anarudi kuokoa, anatarudisha furaha. Haleluya. Kuna jambo linaenda kutokea Tanzania. Kuna jambo linaenda kutokea Tanzania, jambo ambalo watu watabaki wanashangaa na kumtukuza Mungu. Watatoa machozi ya furaha wa Tanzania. Oh, Tanzania inaenda kubadilishwa, inakwenda kuwa Tanzania ajabu sana ya kipekee, ambayo wale watesi na wenye kufanya hila na uharibifu watabaki wanalia machozi, na wengine tutabaki tunashangilia tukimfurahia Bwana, nao wakapiga magoti kumrudia Bwana kwa wakati huo. Haleluya, haleluya. Mstari wa 7 anasema, nami nitawarudisha wafungwa, watu waliofungwa, watu walioibiwa. Kuna wafungwa wa kiroho, kuna wafungwa waliofungwa magerezani bila hatia. Hawana hatia, wamefungwa tu magerezani kwa sababu ya hila za watu, kwa sababu ya ujeuri wa watu, kwa sababu wana mamlaka ya kufanya. Sasa anasema nitawarudisha wafungwa. Wewe kama kuna ndugu yako yuko gerezani, mtangazie, mwambie Bwana anakwenda kumfungua. Amefungwa pasipo hatia, na hata kama amefungwa kwa hatia, bado kuna toba na rehema ili Mungu asamehe na huyo mtu akaponywe, akarudishwe tena kwenye ufalme wa Mungu, asiwe mfungwa. Kama ni mfungwa wa kiroho, Mungu anakwenda kumfungua kwa sababu Mungu ameahidi, na Mungu hataki watu wake wateseke. Muamini Bwana Yesu, amini neno lake. Nami nasema akafunguliwe, mji wako ukafunguliwe, mtu aliyetekwa akafunguliwe fikra, moyo, fahamu, nafsi yake ikapate uhuru tena katika jina la Yesu. Bwana anasema nitafungua. Mstari wa 8, nami Wasafisha na uovu wao wote. Kwa nini tumshukuru Bwana? Mungu ana mpango wa kusafisha uovu wa watu. Karamashayaba robosi kikitinarayaba orisika ya baba. Oh, Mungu anaangalia, anaona watu hawa wana uovu, lakini nitawasafisha. Una uovu gani umekuzonga zonga? Yesu anauondoa, atauondoa uovu wako, ataondoa dhambi zako. Mwamini, mnyenyekee, mwite akuitikie. Asema niite, nitaitika, nitaponya mji wako, nitakuondolea dhambi, nitakuondolea ufungwa, nitakuondolea utumwa. Mungu ni mwema, mshukuru. Anasema nitawaponya kwa sababu wana uovu na ndio ulisababisha wakapigika wakavurugika. Nasema nami nitawasafisha na uovu wao wote. Haleluya! Ambao kwa huo walinitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote. Anasema maovu yao yote, sio kidogo, yote anayaondoa, ambayo kwa hayo wamenitenda dhambi na kunikosa. Mungu anasema yote madhambi yako yote, yako 100, yako 200, yote yatafutwa, yataondolewa, hayatasimama. Mshukuru Bwana kwa sababu amekuandalia hicho. Na hata nikiishia hapo, naamini umeelewa vizuri. Bado tuendelee kidogo. Haya, mshukuru Bwana, endelea kuachia moyo wa shukrani mbele za Bwana. Mstari wa 9, na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha. Hey, hey. Anasema na sifa na utukufu mbele za mataifa yote ya dunia, watakaosikia habari ya mema yote ni watendeayo, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakayopatia mji huo. Haleluya! Mungu ameandaa mema kwa mji wako, kwa mji wa Dar es Salaam, kwa mji wa Arusha, kwa mji wa Mbeya, kwa mji ule kule Zanzibar, kwa miji yote ya Zanzibar, kwa miji yote ya Tanzania, kwa mikoa na vijiji. Mungu ameandaa hilo, na Mungu anataka tuishi kwa amani, kwa furaha na kwa kufanikiwa kiuchumi, kimaisha, tufanikiwe. Mungu ameandaa, anasema nitauletea furaha na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha, jina la furaha. Na mji huu, narudia tena, narudia tena, anasema na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni ambaye ametutendea, tunakushukuru Baba kwamba unaenda kufanyia Tanzania na miji yote ya Tanzania furaha na amani na mafanikio makubwa sasa, mabadiliko makubwa kwa jina la Yesu. Mji wako wewe, yani ndoa yako, nyumba yako, familia yako, boma lenu pale, kwa wazee wako pale, Bwana akapafanyia amani, amani, akaponye mji wako, akaponye na akalete amani hapo, akalete baraka hapo, akalete furaha hapo, akabadilishe hiyo hali ya huzuni, magomvi na uchungu na mafarakano, vikatupwe nje, vikaondolewe sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa Bwana. Endelea kuamini, endelea kumshukuru Bwana. Jaza shukurani ndani ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Anasema mji utakuwa ni mji wa furaha, mji ambao ulikuwa ni mji wa uchungu na mateso, sasa anaubadilisha kuwa ni jina la sifa, jina la furaha. Jina linabadilishwa, hautaitwa tena ukiwa na mateso na maumivu. Mstari wa 10, Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu, hapana mnyama, hapana kitu, pameharibika, yeye Bwana ataparudishia tena, atapaponya tena. Mungu ana agano na watu wake. Unaiona Israeli, Mungu ana agano. Kwa hiyo kuna wakati walisambaratishwa, akawarudisha. Una agano na Mungu, unaweza ukasambaratishwa vitu vyako, mambo yakaenda hovyo hovyo. Mungu anarudi kukuponya, atakurudisha, atavirudisha, atakujenga tena, kwa sababu ndivyo alivyo. Cha msingi, acha dhambi, acha wasiwasi, acha uovu, acha mashaka, jazwa imani, jazwa unyenyekevu, rudi kwa Bwana, yeye atakuponya, atatengeneza mambo ya maisha yako. Hili ndilo la msingi. Haleluya! Cha msingi ni kuacha uovu, ni kuacha uchafu, ni kuacha ubaya, alafu rudi, mwambie Bwana, nimerudi, Na kuita, kwa sababu anasema niite. Katika hii Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite, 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 ita, ita kwa Bwana, ita, ita, atakuonyesha mambo makubwa. Haleluya, haleluya. Oh, anasema mji utakuwa ni mji wa sifa na furaha. Na Bwana anasema mahali ambapo panaonekana ni ukiwa, hapana kitu, yeye atapajenga, ataparudisha, pajengeke, pastawishe, pawe mahali patofauti pa kipekee katika jina lake na kwa uweza wake tena. Na Bwana akayatende hayo kwa utukufu wa jina lake. Na ina mstari wa 11, itasikilikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi, sauti ya wasemao mshukuruni Bwana kwa Bwana wa majeshi, maana Bwana wa fadhili zake ni za milele, rehema zake ni za milele. Mshukuruni Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao letao sadaka za shukurani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Mungu anasema itasikika furaha ya shangwe na shukurani na sadaka. Waliokuwa waoi wataoa, waliokuwa waolei wataolewa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa Mungu amekusudia hayo, akayatende kwako, akayatende kwetu, akayatende kwangu, akayatende kwa Tanzania, yakatimizwe kwa Tanzania. Bwana akarudishe miji iliyokosa amani na furaha, inakwenda kurudishiwa furaha na amani. O, mahali palipo ukiwa, katika boma, katika familia, panaponywa, pakanaenda kujengwa. Uweza wa Bwana ni mkuu ambao utarudisha. Mwite tu, mwite tu, mshukuru tu, mwambie asante, kwa sababu umekusudia mema kwangu, wala si mabaya, bali yaliyo matakatifu, yaliyo ya utukufu wako, yaliyo ya mapenzi yako. Asante Bwana, naomba haya yakatimizwe kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kumtumaini Bwana, endelea kukaa nyumbani mwa Bwana. Mwite, mrudie, asema nitaponya mji wako, nitarudisha wafungwa, nitarudisha amani, nitarudisha furaha. Mungu akalitimize hilo kwa jina lake takatifu. Endelea kuamini na kumtegemea na kuamini na kujua kwamba aliyoyakusudia ni ndivyo alivyo, yanakwenda kutimia, yanakwenda kutekelezeka kwa utukufu wa jina lake. Amina, amina, amina. Rapa ya sikiriri. Nyosha mkono wako juu, sema asante Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwamba unanisamea dhambi zangu zote, asante kwamba unafuta dhambi zangu zote kwa damu yako, asante kwa sababu unarudisha amani yangu, asante kwa sababu unarudisha ndoa yangu, asante kwa sababu unarudisha mahusiano mazuri, asante kwamba unaenda kulijenga boma langu palipobomoka pakajengeke, asante kwamba unaenda kujenga tena, asante Yesu kwamba unakwenda kurudisha furaha, rudisha amani Bwana, na kushukuru kwamba tayari umekusudia mema juu yangu, wala si mabaya, kunipa tumaini siku zangu za mwisho. Ninakushukuru Bwana. Sema ninakushukuru, mwambie asante Bwana, asante kwa neno lako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa wiki hii. Tunakushukuru Jehova, Jehova, asante Mfalme mkuu mtakatifu, baraka na uweza wako ukaongezeke kwa Tanzania. Asante kwamba unaenda kuiponya Tanzania kutoka hali ya kumwagamwaga damu, kutoka hali ya vifungo na mateso, kutoka hali ya vurugu, kutoka hali ya uharibifu, kutoka hali ya dhuluma na mateso na udikteta, kwa jina la Yesu. Asante maana Tanzania inakubadilishwa tena ikawa Tanzania kipekee kuliko sasa, yenye kuchanua, yenye amani, yenye furaha. E Bwana, asante maana unaponya miji ya Tanzania, unaiponya Israeli wako Bwana, ponya Israeli wako Bwana, izingire Israeli wako Bwana, ibaki salama, Israeli wako abaki salama. Oh, mashambulizi yote yakakose nafasi. Yesu, asante kwa ajili ya kanisa lako, Israeli wako. Ponya Bwana, mlinde Bwana, mfiche damuni mwako Israeli wako. Rehema zako, fadhili zako ziwe pamoja na wateule wako. Asante Bwana, maana umekusudia mema kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa kaka na dada zetu, kwa familia zetu. Asante Bwana, maboma yetu unaenda kuyaponya yaondoke kwenye magomvi, mafarakano na kwenye tabu na vifungo, vifungo vya ulevi na sigara, vifungo vya dhambi na uovu, vifungo vya kichawi na uganga vinavunjika, vinaondolewa na mji umeponywa. Asante kwa kuponya, asante kwa kubariki, asante kwa kuinua, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Asante Yesu, katika jina lako lipitalo yote Bwana.
Mbariki msikilizaji huyu, akarudishiwe furaha, akarudishiwe amani. Asante kwa uponyaji, asante kwa uweza wako na nguvu zako. Magonjwa yaondoke, dhambi ziondoke, giza liondoke, uchungu na hasira viondoke, roho ya kisasi iondoke, roho ya kulipa kisasi toweke, isikae katikati ya wana wa Mungu tena, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Asante Baba, liangalie neno lako likatimizwe sasa kwa kanisa lako lote Tanzania na Afrika yote na duniani kote, duniani kote. Neno lako hili Bwana, kaponye Israeli wako, kaponye kanisa lako, kaponye watakatifu wako na familia zao. Oh, ponya Tanzania yetu Bwana kwa neno hili, kwa uweza wako, ili pakawe ni mahali pa makimbilio, mahali palipojaa amani, palipojaa nguvu za Mungu na utukufu tele na mfano mzuri. Oh, watu wakasema hakika yuko Mungu mkuu Tanzania. Asante Yesu Kristo kwa damu yako juu ya Tanzania na familia zetu na malangoni petu. Wewe ni mwema, endelea kutukuzwa kwa jina la Yesu. Amina, amina. Barikiwa katika jina la Yesu. Endelea kumtukuza Bwana, endelea kumgoja Bwana. Mungu akubariki sana, fadhili zake ziwe pamoja naye. Karibu tena na tena katika YouTube channel hii. YouTube channel hii ukiandika Elimlinzi Mbise, unapomwelekeza mtu mwingine ukiandika Elimlinzi Mbise, basi unaipata YouTube channel hii. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka kulike, ni jambo muhimu. Hapo kwenye simu yako ukiangalia kuna mahali amekuandikia subscribe, kuna kengele bonyeza, kuna share, kuna like, kuna comment. Basi yafanye kwa utukufu wa Bwana Yesu, na Mungu akubariki sana. Lakini pia nikukaribishe uendelee kutuombea. Karibia tutaondoka kwenda vijiji kwa vijiji, kule Tanga na maeneo mengine ya Dodoma na mengine mikoa mingine kuhubiri Injili. Ni vijijini huko ndani ambako bado kuna uhitaji mkubwa wa Injili. Kwa hiyo tuombee, na unaweza ukashiriki kwa sadaka ya shukrani. Hapa Mungu amesema pia kuhusu sadaka ya shukrani. Mshukuru Mungu kwamba tunaenda kuhubiri Injili. Mshukuru Mungu kwamba unamtolea sadaka. Yaani unamwambia asante kwamba nina moyo wa kukutolea sadaka. Mshukuru hata kwa hilo. Basi karibu. Namba ambayo unaweza kutumia ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel, nairudia tena ni 0787 62 75 91. Jina litatokea Elimlinzi Mbise, na Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena 078 0762, sorry, 0762 282 439. Neema ya Kristo iwe juu yako na uweza na nguvu. Tamka ushindi, tamka baraka, songa mbele. Bwana Yesu ni mwema.